Nishukuru uongozi mzima wa Respect Tanzania ambao uko Tanzania, uko Nairobi, uko Uganda, uko South Africa. Na Respect ipo kwa ajili ya kuwapa vijana ajira. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli na Amiri Jeshi Mkuu na mwenyekiti wa chama tawala anasisitiza kuhusu ajira kwa vijana. Na ajira mojawapo unaweza ukaidharau sana, lakini ajira hii inachukua watu wengi sana. Lakini pili, mnakumbuka history ya Respect ilianza toka enzi za Matonya, Anita, ikaja wakina TUNDAMAN, ikaja bendi ya Extra Bongo. Inagawanyika katika makundi Respect, na makao yake makuu ya Respect ni Musoma, na mnajua wananchi wa Musoma walivyo, Mura, Chacha Mura na kila kitu. Lakini imeonyesha jinsi gani inavyotaka kutawanya ajira kwa vijana. Na mimi ninapokuwa naona kwamba kuna kitu kinaitwa tathmini ya vijana na malengo ya vijana yanaenda kutimia, sina la shaka na sina shaka, lazima ni support. Nilipofuatwa na Mohamed Abdalla Kiumbe kwamba wewe utakuwa ndo mratibu wa hii, na mwenzangu Aunt Ezekiel, hatukusita kwa sababu tuliona kabisa hii inakuja kuleta mabadiliko katika wilaya ya Kinondoni. Wilaya ya Kinondoni na Arusha, wilaya ya Kinondoni kubwa. Wilaya ya Kinondoni na Singida, wilaya ya Kinondoni kubwa. Mnapoichukulia wilaya ya Kinondoni msiichukulie tu wilaya ya Kinondoni mwisho Kawe, wilaya ya Kinondoni mwisho Mbezi. Wilaya ya Kinondoni kubwa sana, lakini wilaya ya Kinondoni ina history. Toka tumepata uhuru, wilaya ya Kinondoni ndio inatoa marais. Mzee Nyerere katoka Kinondoni, Mzee Mwinyi katoka Kinondoni na anaishi mpaka leo wapi? Kinondoni. Mzee Mkapa katoka Kinondoni. Mzee Jakaya Mrisho Kikwete katoka Kinondoni. Na Mzee Magufuli ametoka wapi? Kinondoni. Kwa hiyo lazima wilaya ya Kinondoni, tunapoizungumzia wilaya ya Kinondoni ndio tunaizungumzia Texas, ndio Marekani. Wilaya ya Kinondoni ndio ina kila bidhaa ambayo mmeikosa kote Kinondoni utaipata. Kinondoni ndio kuna nyumba za baraza la mawaziri. Kinondoni ndio kuna viashiria. Tunapozungumzia viashiria tunazungumzia Star TV iko wapi? TBC iko wapi? ITV iko wapi? Kinondoni.
Okay, Steve.
Na Kinondoni leo inaenda kupata saluni moja kubwa ya kisasa yenye uwezo wa kuingiza watu 500 kwa siku, kunyoa, masaji na kila kitu. Hiyo sifanyi kwa ajili ya kunyoa, nafanya kwa ajili ya kuona vijana wa Kitanzania wanazidi kupata ajira katika wilaya ya Kinondoni. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine tuwasupport wananchi wa Kinondoni, wasapoti Respect, kwa maana wameona wilaya ya Kinondoni na wameona kiwanda kidogo kingine kinafunguliwa Kinondoni cha Respect. Sasa kama mtu umeajiri, unajua kiwanda ni nini? Hata wewe na mkeo mkizidi watoto watano, kiwanda iko. Hey, maki kiwanda sio wewe na mkeo watoto watatu. Hapana, kiwanda kinamaanisha kwamba ukiweza kulisha watu watano na wewe mwenyewe wa sita na mkeo wa saba, mama mkwe hajakupigia simu wa nane, baba mkwe hajakupigia simu wa tisa, bado wazazi wako 14, sio kiwanda iko? Hicho kiwanda. Kwa hiyo kiwanda hakimaanishi ukapata na mamashine. Hakuna kiwanda kikubwa ambacho kinaweza kikatoa huduma tena ya usafi, maana maisha ni usafi. Tunasisitiza kila siku, ili tuzae vizazi bora lazima tuwe wasafi. Kizazi bora kimojawapo kisafi ni kujipodoa, na kujipodoa kwenyewe sio kutumia hii midude yenu. Kujipodoa, umenyoa vizuri, umefanya scrub yako nzuri, umekata kucha zako nzuri. Hicho ni kiwanda kidogo ambacho kimesababisha. Kwa sababu leo nikikuuliza, Chief kaajiri watu wangapi ndani ya hii barber shop? Kaajiri watu wasiopungua 19. Wale watu 19 wangekuwa mtaani ingekuwaje? Siwezi hao bila kazi. Kwa hiyo kwa ajili ya watu 19, kwa ajili ya watu 19 ameisaidia serikali, kwa sababu yeye ni kashirika binafsi, yeye ni Mtaji wa mtu binafsi. Naomba tumsapoti. Kinondoni yetu, Kinondoni itainuliwa na wana Kinondoni, Kinondoni itainuliwa na vijana wa Kinondoni, na watakaolinda amani ya Kinondoni ni wananchi wa Kinondoni wenyewe.
Kwa hiyo viwanda hivi vidogo vitazinduliwa kila mikoa ama ni Dar es Salaam?
Inategemeana na wenye viwanda huko mikoani nao kama watakuwa na moyo kama huu wa respect. Mkiona fursa, maana fursa zote duniani zinaanzia Kinondoni. Tunapozungumzia fursa za mikoa zinaanzia mkoa wa Dar es Salaam. Mkoa wa Dar es Salaam tunaposema jiji ni jiji kweli. Kwa hiyo fursa zinapoanzia Dar es Salaam zote zinafuata Mwanza, inafuata Arusha, inafuata Tanga, inafuata Kigoma na mikoa. Kwa hiyo mimi nadhani mkoa utakaofuata nao kuzindua kama hivi ni mkoa ambao utaisaidia serikali kutoa ajira na itakuwa nacho ni kiwanda kidogo kama Respect ilivyofanya.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.